Yes, bana, mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, ikiwa ni muda mwingine wa saa mwingine tumepata nafasi ya kukutana na mwenyekiti wa chama cha muziki wa dansi nchini Tanzania, Luiza Mbutu. Kuna mengi ambayo najua unatamani kuyajua kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye muziki wa dansi, lakini pia kuhusiana na yeye. Leo nipo naye tutapata kujua vitu vingi. Dada Luiza, habari?
Salama sana.
Heshima yako.
Marhaba.
Tunapokea shikamoo.
Ulitakiwa useme shikamoo.
Okay, shikamoo.
Sio heshima yako.
Wamama wa mjini au wadada wa mjini ukiwasalimia wale ambao age yao imefika sehemu fulani, utasikia unataka kuninyima nini, au utasikia uzee mwisho chalinze na vitu kama hivyo. Wewe na shikamoo unazipokea vizuri.
No, yani wala haina shida kwa sababu ndivyo makuzi ambayo mimi niliokuzwa, kwamba labda pengine mimi na dada yangu au na kaka yangu tumezaliwa tumepishana mwezi mmoja au tumepishana hata siku mbili, mnaambia mwamkie kakuzidi huyo. Kwa hiyo sisi tumeishi hivyo, kwa hiyo shikamoo it's kitu cha kawaida.
Luiza Mbutu ni mwenyekiti wa chama cha muziki wa dansi Tanzania. Nimeona pia kazi kubwa ambayo inaifanya kwenye kuhamasisha wasanii pia wa dansi waweze kuingia, waweze kujisajili BASATA na vitu kama hivyo. Niambie kitu gani ambacho Watanzania hawajui kuhusiana na chama cha muziki wa dansi Tanzania?
Watu wengi sana walikuwa hawajui kama hawa wanamuziki lakini wana chama chao. Lakini sio tu watu wengi bali hata wanamuziki wenyewe na wadau mbalimbali, kwa sababu chama cha muziki wa dansi ni chama ambacho kinawahusu wanamuziki lakini na wale wa muziki wa dansi ambao wana support, ambao wapenzi wetu tuko nao siku zote, basi na wao moja kwa moja wanakuwa ni wanachama wa CHAMUDATA. Hivyo basi ndio maana nikawa mara nyingi mimi na timu yangu ya uongozi tunawahamasisha zaidi watu waweze kujiunga, waweze kujisajili ndani ya CHAMUDATA, kwa sababu ni chama ambacho cha miaka mingi, lakini it's like kama kilikuwa kimelala vile. Kwa hiyo watu wengi walikuwa hawajui, na hata wanamuziki wengine, mtu mwingine anaingia kwenye muziki ana miaka mingi, lakini ukimuuliza wewe ni mwanachama wa CHAMUDATA, anakuambia ah, mimi sijui, kwani iko wapi? Kwani yani hivyo. Kwa hiyo ilikuwa inahitajika sana hamasa ili ya wadau waweze kuja kujisajili ndani ya chama, kwa sababu hili sasa ndio daraja la kututoa huku tulipo kwenye step ya chini kwenda kwenye step ya juu ambayo ni Baraza la Sanaa. Kwa hiyo mtu kabla ya kufika kule BASATA ni lazima aje huku ndani ya chama chake cha muziki wa dance.
Ananufaika nini? Ni manufaa gani anayapata akiwa kwenye chama cha muziki wa dansi Tanzania?
Kwanza Baraza la Sanaa ambalo sisi tunapokea oda kutoka kwao ni kwamba linataka kwamba sisi kama vyama lazima tuwasajili wanachama wetu wote, kwa sababu kuna fursa zingine zitakuja, zitakuwa ziko pale BASATA, BASATA zitaleta kwetu. Labda pengine kuna show, labda pengine au labda pengine tunataka bendi ikaperform mahali fulani. Kwa hiyo ikija kwetu sisi tunawachukua wanachama wetu, unampa kazi. Labda pengine kuna hivi kitu fulani kinatakiwa, labda pengine wanatakiwa labda pengine watu kadhaa kutoka ndani ya muziki wa dance. Sasa kama ukiwa hauna data huwajui utampeleka nani? Kwa hiyo faida ziko ni nyingi, kama kutakuwa na fursa mbalimbali ambazo zitatoka BASATA zinakuja ndani ya chama basi, au kutoka wizarani zinakuja ndani ya chama, basi sisi moja kwa moja tunachagua nani aende, au labda pengine show hii, labda pengine mfano walienda bendi fulani, basi show hii tunawapa bendi nyingine. Kwa hiyo fursa ziko nyingi ambazo zitakuja ndani ya chama au ambazo tayari zimeshaanza kuja ndani ya chama. Yeah.
Okay, nimefuatilia, kuna mdau mmoja nadhani ni mmoja viongozi wenu amesema hiki chama kimeanzishwa tangu mwaka 1980 na kitu huko, lakini pia naamini kwa Watanzania walio wengi wamekuja kukijua chama mara baada ya Steve Nyerere kuchaguliwa pale katikati, watu ndio wakajua kumbe kuna chama cha muziki wa dansi, kuna chama cha muziki wa Bongo Flava na vitu kama hivyo. Steve Nyerere ana nafasi gani kwenye chama cha muziki wa dansi?
Ana nafasi kubwa sana kwa sababu yeye pia ni mtu ambaye katika maisha ya Steve Nyerere, maisha yake au historia ya maisha yake haikamiliki bila kuzungumzia muziki wa dansi, hususan kupitia bendi ya Twanga Pepeta. Wakati Steve Nyerere anaanza kufanya hii sanaa yake ya kuigiza sauti ya Mwalimu Nyerere, sisi kama bendi ya Twanga Pepeta tulikuwa tunazunguka naye katika mikoa mbalimbali au kwenye show zetu tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi kama Twanga tulikuwa tunapiga, baadaye tunaweka break kidogo, tunamkaribisha, tunaambia wapenzi jamani, hapo tayari kwamba watu wameshajaa ndani. Ndio tunasubiria na tunampandisha hapo sasa Steve Nyerere. Tunaambia jamani wapenzi, tunaye msanii mwenzetu, lakini yeye ni msanii wa kuigiza sauti za watu maarufu. Anaitwa Steve Nyerere. Sasa kwanza watu wanashtuka, Steve Nyerere kivipi? Kwa hiyo akija anaambia jamani anaigiza sauti ya Mwalimu Nyerere. Sasa ndipo sanaa ile ilianzia hapo na ilikuwa. Na yeye mwenyewe pia alikuwa. Kwa hiyo ndio maana hata Steve Nyerere ataenda sawa huku na huku, lakini mtu ambaye anapenda sana muziki wa dance. Ni mtu ambaye pia anaumia sana akiona lolote ambalo haliendi ndani ya muziki wa dance. Ni mdau namba moja wa muziki wa dance kiukweli. Yeah. Kwa hiyo alichaguliwa kwamba awe ni msemaji wa shirikisho la muziki.
Ikiwa ndani yake ina maana pale kuna miziki mingi, ina maana pale unaongelea dansi, unaongelea taarabu, unaongelea bongo flava, unaongelea injili, lakini ikawa vile ilivyokuwa, lakini ni mtu na muhimu sana katika tasnia ya.
Wasanii wa Bongo Flava walimkataa mazima. Kwa nini nyinyi hamkumpa nafasi ya kuwa msemaji au cheo chochote cha muziki kwenye chama chenu cha muziki wa dance?
Hilo linakuja kwa sababu hata ukiangalia ndani ya nafasi zilizopo ndani ya chama chetu ni kwamba kuna nafasi zingine bado hazijajazwa. Kwa hiyo huko mbeleni basi tunategemea kwamba tutakuja kuzijaza hizo nafasi. Ikiwemo na hiyo mfano kama hiyo ya msemaji, sisi bado hatuna msemaji. Kwa hiyo mtu yeyote huko mtaani asijitokeze na kusema kwamba mimi ndo msemaji wa Chamudata. No, Chamudata bado haina msemaji. Yeah.
Okay. Luiza, mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana mitandao ya kijamii. Nakumbuka kuna press ambayo mliifanya hivi karibuni kuhusiana na show yenu ambayo nadhani haijafanyika bado. Ishafanyika show yenu, okay. Kuna interview ambayo walifanya, videos kazi zinatembea sana kuhusiana na ulivyo, I mean, ngozi kubadilika, kutumia mkorogo na vitu kama hivyo. Unajutia labda kila ambacho ulikifanya?
Leo tunaongelea habari ya Chamudata.
Anyways, lakini pia nimeona kile ambacho Mange Kimambi alikiposti kupitia Instagram account yake na kukuzungumzia kuwa kama ungefanya naye angekupa milioni 1. Kuna chochote ambacho labda ulitamani kabla ile interview labda kukutana naye Mange Kimambi, kufanya naye ili upate pesa na nini?
Leo tunazungumzia Chamudata.
Okay. Ukiachana na Chamudata, labda siku hii ya leo, kitu gani ambacho unatamani Watanzania wakijue?
Mimi kwanza napenda kwa watu wajue kwamba muziki wa dance kwanza ni muziki mama. Muziki wa dance ni muziki ambao kila mmoja hata kama hatokubali, lakini ndani ya nafsi yake itakuwa inaongea kwamba wakati anazaliwa, wakati anakuwa, nyimbo alizokuwa akizisikia ni nyimbo za muziki wa dance. Ndio maana tunauita muziki mama. Lakini pia ni muziki ambao kama kuna kijana ana kipaji chake, akiweza kuja ndani ya muziki wa dance anafundishwa vizuri sana, kwa sababu pia sisi huwa ni live performers ambao tuna perform mara nyingi sana. Unajua kama ni msanii ukiwa una perform mara nyingi basi unakuwa zaidi. Tofauti na yule msanii ambaye ana perform mara moja moja. Ina maana kama aliperform leo, alafu labda pengine hakuperform vizuri kwa kuna changamoto mbili tatu, labda atakaa baada ya miezi minne mitano ndo anapata show nyingine. Ina maana sio rahisi sana kuweza kurekebisha vizuri sana makosa yake, especially ya kiuimbaji au hata kwenye kupiga, kwa sababu hivi vitu huwa ni uzoefu. Ni sawa sana unavyomzungumzia mtu ambaye ni fundi cherehani, labda pengine akiwa ashone kila siku, siku akishona anajikuta kwamba hawezi tena kushona kwa spidi ile, yani na vitu kama hivyo. Au yani, kwa hiyo watu waje ambao wana vipaji vya kuimba, vya kupiga baadhi ya vyombo waje, tutawapa njia ya kupita ili kusudi na wenyewe wawe wasanii, kwa sababu ni lazima ili sanaa iweze kukua, lazima turithishane. Leo Luiza anaimba, lakini lazima tumrithishe tena mwingine, labda pengine fulani anapiga gita ile, lazima watu waje wajitokeze wengi zaidi kwa ajili ya kujifunza vyombo pia vya muziki wa dance, kwa sababu angalau kwenye uimbaji wengi wanajitokeza, wengi wanakuja sana kuja mimi naimba, mimi na idea na vitu kama hivyo. Lakini kwenye kupiga vyombo ni aghalabu sana kujitokeza, ni wachache sana ambao wanajitokeza kwenye vyombo. Sasa hii ni mbaya kwa sababu itapelekea miaka mingi mbele huko ijayo tutakosa wapiga vyombo, kwa sababu wengi wanakuwa wanavokuwa, hata spidi ya ufanyaji kazi inapungua kwa sababu nguvu kazi ya kwake mwenyewe inakuwa imepungua. Kwa hiyo unakuta kwamba huko mbeleni tusipoangalia tunaweza tukajikuta kwamba tunakosa wapigaji ambao ni wa ukweli. Yeah.
Okay, kabla sijamaliza, muziki wa dansi umeshamlipa Luiza Mbutu au bado anaudai?
Kwanza nimeutumikia miaka mingi. Kwa kama nimeutumikia miaka mingi, kwa mimi kama mimi nimepitia pia changamoto nyingi za up and down, za kupata na kukosa. Kwa hiyo mimi mwisho wa siku kwanza namshukuru Mungu kwa kile alichonijalia, kwa sababu sitaki kuishi maisha kulalamika. Yeah.
Okay, la kumalizia kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi.
Nawapenda sana, nawashukuru sana ambao wanaendelea kusupport muziki wa dance Tanzania, lakini ambao wana support sanaa zetu za hapa Tanzania. Lakini pia najua hata wewe ambaye unaniangalia hivi sasa, wewe ni mdau kwa sababu pia unasikiliza muziki, kwa sababu pia unakumbuka hii nyimbo ilikuwa ikiimbwa, mamangu anafanya hivyo, babangu anafanya hivyo, basi jijue wewe pia ni mdau na kukaribisha sana ndani ya Chamudata yetu hii, ili uweze kujiunga na kujisajili, basi tuweze kwenda kwa pamoja.
Okay, asante sana Luiza.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.